You have to. Kwa hiyo kama vile ambavyo mtu unamwambia kwamba you have to take away 10% of your income every day, iweke pembeni. Hali kadhalika unashauriwa lazima utenge pembeni masaa 2 na dakika 40 ya kujifunza tu, ya kujifunza tu. Otherwise, kama ukiruhusu ulimwengu uweze kukupeleka vile ambavyo unaweza kukupeleka, ndo yale yale unajikuta mwisho wa siku kwanza umekuwa out of date, na baada ya kuwa out of date inabidi uanze kuhangaika ili kuwa updated. Na kwenye kuhangaika hapa nazungumzia kwa mfano kama waajiriwa wengi unajikuta hapati mshahara mzuri kwa sababu hana nafasi nzuri, na ili aweze kupata mshahara mzuri inabidi labda asome ama afanyaje, sijui labda atafute chuo ama vipi, lakini hawezi kutafuta chuo kwa sababu akienda kwenye chuo hakuna income. Kwa hiyo anajikuta amekuwa locked kwenye position ambayo hawezi kuimprove. Sijui kama unanisoma. Hana muda wa kufanya kitu cha ziada.